Yaani mama, jinsi ulivyokuwa mjinga na mpumbavu, umeenda kumwambia mwanao, umeenda kumwambia kaka kwamba mimi hapa ninakunyanyasa.
Wewe ni binti wa Kiislamu, kumbuka. Umelelewa kwenye maadili ya Kiislamu.
Naomba jagi langu. Ah, mama. Tena leo unachota maji unamwaga, unachota maji unamwaga. Kila siku unamwaga maji. Hizo bili unalipa wewe mama? Si bora ukachota haya maji ukaweka ndani ukanisaidia labda mwanao. Mama, unaboa bwana, unakera. Ah.
Mwenyezi Mungu akubadilishe mwanangu.
Sasa mama, mimi nataka kuzungumza na wewe. Mama, yaani nilikuwa nasema hivi.
Sawa mwanangu.
Ile issue yako ya jana nilokutana nayo huko nje unachezea maji. Na swala lako wewe la kuja hapa unainama inama hapa sebuleni kwangu mimi sitaki. Sisi tumeelewana mama?
Nimekuelewa mwanangu. Mimi sitafanya ibada tu.
Ibada mdudu gani mama?
Kuna kitu ninachokifanya kibaya hapa? Hivi wewe hujui ibada?
Mwanao nini sitaki bwana mama. Sitaki hapa, mimi ni kwangu. Sisi tumeelewa? Unatakiwa unisikilize mimi. Mimi naondoka, naomba nisikukute unafanya yale ya jana.
Wewe umeanguka umezaliwa.
Hapa ni kwangu. Mama sitaki bwana. Mimi sitaki.
Mwenyezi Mungu akutetee mwanangu. Oh. Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu apate riziki huko anakokwenda.
Mama, yaani bado unaniwangia sebuleni kwangu tena? Unainama inama sebuleni kwangu tena sasa hivi? Eti toka kwenye mkeka wangu, toka. Ujeja na mkeka hapa. Ujeja na mkeka hapa nyumbani kwangu. Ujeja na mkeka tafadhali. Yaani mama unaniwangia, nimekukataza asubuhi. Nimekwambia usiniwangie sebuleni na bado unaniwangia. Yaani mama, kwa nini unaniboa hivi lakini?
Halo mama.
Rashidi ni wewe?
Ndiyo mamangu.
Haya, za kutwa baba.
Salama tu, shikamo.
Marahaba za huko.
Safi tu, kwema.
Kwema, nasemaje baba?
Ndiyo mamangu.
Nakuhitaji uje hapa kwa dada yako.
Kuna nini tena?
Na maongezi na wewe hapa hatuwezi kuongea tukaelewana. Naomba uje tuonane sura kwa macho.
Kwema lakini
Wewe ukija huku utajua.
unanitisha mamangu huyu.
Sikutishi na kuomba baba uje. Mambo ananifanyia dadako siyaelewi.
Basi sawa basi, kuna mahali nilikuwa naenda, basi ngoja ni cancel nije huko.
Haya, karibu babangu.
Muda sio mrefu nakuja hapo.
Haya, asante.
Haya. Odi.
Karibu.
Mama.
Rashidi.
Na mama.
Karibu baba.
Odi za hapa.
Karibu.
Kwema?
Wema, karibu baba. Karibu.
Salamu alaykum.
Waalaikum salaam za kutwa.
Kwema.
Kwema za kwenu.
Safi tu za hapa.
Ah, nashukuru Mungu.
Ndio. He mamangu, ndio nimekusikiza.
Mwanangu, nimekuita.
Ndio.
Kukuita kwangu nimechoka tabia za dada yako.
Ndio. Afanyaje kwani?
Dada yako mimi ni matusi, dada yako mimi hanielewi kama mimi ni mzazi wake.
Ndio.
Mimi na swali dada yako akuja kunipiga teke, kanipiga teke kwenye mkeka.
Mdogo wangu huyu huyu.
Yeye huyo.
Shida nini kwani? Au umemkosea mamangu?
Nimkosee nini babangu?
Mama wewe mkweli?
Namfanya nini? Ah, muulize kama unaniona mimi huniamini, muulize dadako. Lakini ukweli mimi na swali nimeinama, nainuka tena ndio nilikuwa namalizia swala.
Mbona amebadilika sana mdogo wangu?
Ndio kae naye umuulize. Dadako ananiita mimi mwanga. Unanielewa sijui hapo?
Ndio nakuelewa mamangu. Yupo?
Anakaa.
Ndio.
Hayupo saizi.
Ah, basi mamangu mimi nitamtafuta kwa muda wangu, nitazungumza naye.
Kaa na dada yako, ongea naye. Ushanielewa? Halafu ukae ujue kabisa mimi nilikuwa nataka mguu wako mguu wangu.
Sawa mamangu.
Mimi niondoke hapa, nimechoka. Na nataka kukaa huko kwako, hapa nimeshindwa.
Ah, sasa mamangu ukisema uje kwangu inakuwa uongo mamangu. Kumbuka nimeoa na mke mimi na chumba tu.
Kwa hiyo mimi niendelee kunyanyasika hapa
Ah, sijamaanisha hivyo mamangu, ila tuwe na subira kidogo, uwe mvumilivu jua hili.
mpaka lini?
Baada ya siku chache, muda mchache tu nitakufanyia mazingira tuje tunafanyaje, lakini kuondoka leo uongo.
Rashidi mwanangu, ungeona mambo unafanyiwa, jitahidi nayo mazingira huko nyumbani kwako weka sawa, kwa sababu yakiendelea mimi nitaondoka sehemu nitakao kwenda hamtojua.
Ndio mama, kwa kuomba. Ndio. Hapana mamangu, usipanic, usitumie hasira. Wewe ni mama yetu. Na yule ni mdogo wangu, utazungumza naye. Acha tu mimi niwahi kazini kwangu huko. Nikajichange change kidogo ili tujue nakusaidiaje mamangu. Ila ameniuma sana, ila nitazungumza naye mdogo wangu.
Sawa sawa.
Basi mimi naenda mamangu.
Haya, asante baba.
Haya mamangu, jioni njema.
Haya, asante.
Ah, ila sina kitu, ningekuachia hata hela ya maji hapa mamangu, lakini sijali, lakini
Mwanangu, toka umeoa umebadilika.
na hapana mamangu. Ah mama, mimi naloka basi.
Haya baba.
Siku njema.
Haya, asante baba.
Haya.
Msalimie mama.
Haya basi sawa.
Haya. Haya, salamu zao huko eh.
Haya mama. Haya mama. Kweli baba.
Haya.
Kuwa na amani mama.
Haya, asante baba. Usisahau lakini.
Ah, usijali mamangu, nitalifanyia kazi, usijali.
Haya.
Sawa. Habari yako Nuru?
Salama, shikamoo kaka.
Kwema.
Kwema.
Sasa Nuru, nimepata malalamiko kutoka kwa mama.
Malalamiko gani?
Ah, kidogo yamenitatiza mdogo wangu. Unajua ni wewe Nuru huyu unamjua au Nuru mwingine? Wewe na mama hamuelewani, yani mnagombana muda wote.
Changamoto gani?
Ukimkuta ana swali unamkataza, mara mnyang'anye mkeka.
Ana swali.
Shida nini kwani Nuru?
Yaani mamako ana swali au anawanga pale sebuleni kwangu? Yaani mimi naona anawanga kila siku. Yaani mimi nikienda tu kazini, nikirudi namkuta anawanga tu. Mara namkuta anachezea maji. Mara namkuta anainama inama. Sasa mimi sijui. Kama kuswali angeenda msikitini, sio kunifanyia wanga kabisa. Na wanga kabisa yule unamtetea. Kwanza umeona jinsi anavyofanya? Umeona au unaongea tu?
Kwa hiyo mama anaposwali anawanga ni ushirikina.
Wewe unajuaje kama anaswali?
Nuru,
Kwanza kuswali kitu gani? Sasa swali msikitini.
Nuru, pesa zako zisikutie jeuri.
Yaani kama ni pesa jeuri nini sijui nini na nini bwana, mimi usinichanganye. Wewe kama umeona mama yako na mnyanyasa, njoo mchukue uondoke naye.
Wewe ni binti wa Kiislamu, kumbuka. Umelelewa kwenye maadili ya Kiislamu.
Eh bwana, achana na mimi kwanza kaka. Wewe kama umeona wewe kama unaona mama yako na mnyanyasa anamfanyaje, wewe njoo mchukue uondoke naye. Sawa? Njoo mchukue. Mimi bwana kwanza nimeshamchoka, njoo mchukue bwana.
Yaani umemchoka mama?
Njoo ndio, njoo mchukue, umchukue ukae naye wewe kama vipi.
Nuru.
Achana na mimi bwana.
Nuru.
Hii dunia mdogo wangu.
We mama, yaani jinsi ulivyokuwa mpumbavu na mjinga, umeenda kumwambia mwanao kama mimi na kunyanyasa. Eti mama, mimi nakunyanyasa. Kwa nini hukumwambia unayofanya mle ndani? Kwa nini hukumwambia unayofanya mle ndani mama? Badala ya kumwambia ushirikina unaonifanyia ndani kwangu. Alafu mama, mbona unisikilizi? Naomba kwanza jagi langu, naomba jagi langu. Ujinga unanifanyia.